Mwaliko kwenda trial.
Mm.
Timu moja naikumbuka inaitwa Dalkud.
Mm.
Kwa hiyo nilienda nikafika kule nikafanya trial, nakumbuka tulicheza mechi ya kirafiki, nakumbuka siku hiyo na nikafunga goli mbili, kwa hiyo wakawa wamekubali goli mbili. Kwa hiyo wakawa dirisha kule lilikuwa linaruhusu linafungwa usiku. Kwa hiyo wakawa wanawasiliana na mwenyekiti wa Yanga kipindi hicho marehemu Madenge. Kwa hiyo Madenge akasema sawa, ila huyu huko ana mkataba.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuongee mnatupa shilingi ngapi naye apate shilingi ngapi ili na resign ili tumwachie chuma ATC.
Mm. Mm.
Wakawa wameshindwana. Nakumbuka wakala alinipeleka kule alikuwa Ndumbaro, ambaye ni waziri wa nini sasa hivi.
Mm. Waziri sasa hivi. Mm.
Ndumbaro nakumbuka Damas Ndumbaro, kwa hiyo kuna kina Saleh Ali yule.
Damas Ndumbaro. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa wameshindwana nikarudi. Kwa hiyo wakati narudi kwa kuna mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo watu wakajua moja kwa moja huyu kafuata nini?
Mm. Dad.
Mechi ya dabi, kumbe hawajui. Unaona sasa kila sio kila vita ya kushindana unaacha watu wakavyoongea wenyewe watajua. Kwa hiyo nikawa nimerudi kweli kwa ajili ya nini?
Sawa sawa.
Ya kule tu walishindwana, nikawa nimerudi. Ila na kwenda kumbuka nimerudi hapo kwenye dabi nikaanzia nje kitu kama kumbuka. Na niliingia nikafunga goli mbili.
Mm.
Ya siku hiyo. Na unajua dabi huwa ni mechi kubwa sana Tanzania. Ukizani Tanzania ligi ukizungumzia kwa Watanzania ni Simba na Yanga, sidanganye mtu anakuja sasa hivi eti mshabiki wa Azam hawaoni.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nafikiri wengi wamegawanyika Simba na Yanga. Kwa hiyo napofikia mechi ya Simba na Yanga inavuta hisia kubwa sana za watu wengi Tanzania nzima.
Mm.
Kwa hiyo ni mechi ambayo hata sisi wenyewe si unajua hata mkiwa camp, yani ni mechi ambayo kila dakika inazungumziwa, kila mtu hataki kufungwa. Kwa hiyo ukishaona hivyo concentration inakuwa kubwa.
Mm.
Kama ulikuwa unafanya mazoezi ya asilimia 50, wewe mwenyewe utaongeza 70. Kwa sababu ni mechi ambayo unaweza ukawa ukapigiwa simu hata na bibi yako kijijini.
Mm.
Kuna Simba na Yanga, jitahidi bwana, watatusema huko. Si unajua?
Jerry ulikuwa unapiga simu na bibi yako kijijini?
Lazima utapigiwa tu na ndugu zako. Si unajua mimi ndugu zangu wengi Yanga.
Eh,
Kwa hiyo walikuwa lazima kwa mechi baba Yanga.
hadi mzee.
Kwa hiyo mama wana wasiwasi ni Simba.
Mm.
Sasa unajua kwa sababu mimi mwanae akawa na support tu, ila na huwa na wasiwasi naye.
Sasa.
Sasa mimi Ngasa si wa Mwanza, Ngasa sijazoea naye pale pale Yanga toka huko toka wadogo tuko naye.
Mm. Mm.
Kwa sababu tulivyotoka huko wadogo hadi tumekutana kule, kwa hiyo si inakuwa vile vile tunajua hata sehemu yote kama wewe si unaona hapa mwanao Lima yupo anko. Kwa hiyo lazima akija mtu tofauti lazima utakuwa huyu vipi?
Mm.
Ila ukishakuwa na mwanao ambaye umemzoea inakuwa kidogo rahisi, yani mawazo yanakuwa sio mengi sana.
Sasa. Mm.
Ndio ikawa tu hivyo na Mrisho ni mwanangu, ndio hivyo. Ndio hivyo tu yani, si unajua ukiwa na mwanao lazima unajipa hope sana, hata kama sehemu unajua mlima upandiki.
Eh,
Ukiwa na mwenzako unaona huyu tunapanda. Yaani Juma brother.
eh, Juma. Eh, kwa sababu ulikuwa eh,
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikikutana naye namfunga. Alafu sasa si Juma alikuwa bora kweli, Juma alikuwa kwa Tanzania wani, kwa hiyo unapomfunga mtu kama yule unajiongezea mwenyewe CV na wewe mwenyewe unafurahi.
eh,
Kwa hiyo mimi nilipokuwa namfunga ilikuwa lazima nifurahi. Sababu kwanza alikuwa brother, alafu Tanzania wani ni kipa kipa kweli.
mm. Sasa.
Kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo yani.
Mm.
Ziko nyingi, ila dabi ya Simba na Yanga ilifanyika hapa CCM Kirumba.
Mm.
Ya ilikuwa hapa CCM Kirumba. Si unajua dabi hapo unakuja kucheza nyumbani.
Sasa.
Nakumbuka ilikuwa nyumbani. Alafu tukashinda goli moja na nikafunga mimi.
Mm.
Uwanja umejaa CCM. Sasa hiyo home tena umetoka huko unakuja kufungia home watu wamejaa.
Mwaka gani mjomba? Eh.
Sawa. Kwa hiyo nikafunga.
Sasa. Eh.
Ndio.
Mjomba.
Ilicheza hiyo mechi ilikuwa mechi kweli, nakumbuka hiyo mechi tunaenda kucheza kule nilikuwa sub. Sasa unajua kipindi hicho kwenda kukagua hivi unaenda kukagua wewe. Kwa hiyo nimetoka nikaenda kuwakagua nikakuta si unajua ile mjomba yani ametimia ametoa si Rigobert Song si nani mabeki maviatu ya chuma, nikasema mtume sasa watu tupu.
Watu tu.
Nikasema sasa humo ndo ukiingia humo unachezaje? Na Mungu sio Asumani, mechi inacheza kama dakika 20 30 nikasimamishwa kufanya warming up, ikabidi kwanza nikae nikaona kocha labda amesema tunajua. Baadaye ikageuka tena fanya warm up. Kwa hiyo ikabidi nifanye warming up. Kwa hiyo nikifanya warming up baadaye half time tu nikaingia moja kwa moja. Kwa kuna mpira nienda nikamgonga Rigobert Song kadondoka, mimi nikaenda kama hadi katikati namkimbia. Na unajua nilimwangalia ameamka anatafuta.
Mm.
Sema mechi tulifungwa na tunaanza kushinda, sasa alifunga Dani Mwana.
Sawa.
Baadaye wamehangaika kipindi cha pili ndo akaja akafunga Eto'o mawili akafunga tufunga 2-1 kitu kama hicho.
Mm.
Yani timu ya kwanza kunisaini nakumbuka ilikuwa Simba ya.
Mm.
Nakumbuka tulikuwa kwenye mashindano ya Challenge Ethiopia.
Mm.
Kutoka kule mashindano, kwa hiyo nikawa nimefunga funga kule. Kwa hiyo kule tulikuwa na kipa alikuwa Juma K ndo captain.
Mm.
Kwa hiyo tulipokuwa kule Juma akasema ukifika mdogo wangu inabidi usaini Simba. Nikamwambia sawa bro.
Mm.
Ilikuwa timu kubwa unasikia hivyo unaona da afadhali.
Eh.
Kwa hiyo nimerudi tuko da tukawa tunataka kucheza mechi ya kirafiki na Ethiopia, tuko kambini.
Mm.
Katika kusubiria subiria pale Simba akawa amekuja pale viongozi wanasainisha watu.
Mm.
Kwa hiyo Juma akaniambia na utasaini. Kwa hiyo tuko pale tunasubiria, wakaja kutuambia mechi hiyo imeahirishwa.
Mm.
Kwa hiyo kama mechi imeahirishwa watu watakuwa nani kuvunja kempo, lakini bado nilikuwa sijajua kama imeahirishwa. Kwa hiyo kati nasubiria mimi kwenda kusaini, nikawa nimempigia simu baba. Nikamwambia bwana Simba wapo hapa na wanataka kunisainisha. Akaniambia sawa, utaniambia.
Mm.
Ongea nao vizuri. Nikamwambia basi sawa, nikawa nasubiria. Kwa hiyo kukaa kaa pale, baadaye nikapigiwa simu kupokea, nikaambiwa shuka chini. Kushuka ndio nikakuta viongozi wa Yanga. Nakumbuka alikujaga mzee wangu Kifuku, kama mtu amesha kumsikia Konjoli Kifuku. Akaniambia nimepewa namba yako, nasikia unataka kusaini Simba, sisi tutakusainisha. Kwa hiyo kachukue begi lako urudishe shule. Nikamwambia niko kambini, akasema hamna, mechi imeahirishwa, nishaongea na meneja wako. Akampigia meneja akasema kweli imeahirishwa, nimeongea nao. Kwa hiyo pale nikawa nimeondoka. Kwa hiyo akanipeleka nikaenda shule, akaniacha shule usiku, nakumbuka saa 2. Akaniachia kipindi hicho kama milioni hivi na kitu. Akaniambia kesho utakuja chukua nani, utakuja usaini, uchukue shika hii kama ya shule hapo.
Sasa
Kwa hiyo kwenda chumbani umejifungia unahesabu kipindi hicho shule milioni kama na laki tano. Kwa hiyo
milioni kwa wakati ule.
nikakausha. Kwa hiyo na kesho pale akanipigia. Wakanipigia nikaenda kusaini tu asubuhi. Watu ndo wakasema eti baba kanizuia. Kumbe hamna, wenyewe walichelewa. Kwa hiyo pale walipokuwa wanasaidisha angewahi ningekuwa nimesha saini. Kwa hiyo ningesaini Simba. Kwa hiyo Yanga wali intercept. Kwa hiyo huwa kuna pressure kubwa sana, lakini mimi naonaga pressure kubwa huwa kwa kipa na mabeki. Watu wa mbele huko pressure inakuwa nyingi kwa sababu ni kawaida sana. Nyuma huko kufungisha hata bahati mbaya unaweza kusikia Halima kauza na kuuza. Si unajua mtu anaweza katoka tu kwa Vingunguti au Yombo huko anakuambia wewe tumemuona anaongea na viongozi, kumbe hata hamna. Ni ile pressure hataki kufunga.
Sasa.
Kwa hiyo hata mechi hii itakuwa na pressure kubwa sana kwa sababu Simba sikashafunga sana. Kwa hiyo atakuja ahakikisha anapambana ili waweze kushinda. Na Yanga wenyewe sasa tunajua kwa taifa sasa hivi hawapo. Kwa hiyo wanataka ubingwa. Kwa hiyo na wenyewe mechi hiyo wataitaka tena.
Sasa
Kwa hiyo pia atakapojiandaa vizuri ndio atapata ushindi. Ya Simba na Yanga kwa upande wangu mimi sijawahi.
kwa mfano Simba Yanga.
Mimi sikuwaga na niamini na wafunga funga Simba, kwa hiyo walikuwa wananiamini. Mimi sijawahi kukutana nayo.
Hii mechi
Sijawahi. Mchezo ambao utakuwa ni mgumu pia ni mrahisi. Mchezo ambao kama watafungana utakuwa na magoli mengi sana kwa sababu timu zote sasa hivi ziko vizuri. Labda Simba tu labda asiingie na ile pressure kubwa, si nimefungwa siku nyingi nikapambana. Yanga nimeona sasa hivi wachezaji wao wale wachezaji wao wanabadilikia tu humo uwanjani. Si unajua wachezaji fulani wana akili sana. Yaani wana akili, yani wanakuwa wanamsaidia mwalimu. Unajua wachezaji wengi wakiwa na akili wanamsaidia pia mwalimu. Kwa hiyo wakiingia tuna pressure tena ile Simba wanatakiwa washinde, wanaweza wakafungwa tena. Kwa hiyo wacheze tu normal, kama watapata ushindi watapata. Kipindi labda shule, mimi nilikuwa Hamisi Mvivu ama mazoezi nilikuwaga. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa nikiona kuna mazoezi magumu hii wiki. Kwa hiyo asubuhi mimi begi langu nilikuwa natoka hotelini, begi langu la shule naenda shule. Hapo nakimbia mazoezi ya asubuhi mbio, jioni sikujigawa. Kwa hiyo sasa unaweza kuwa unatoka unakutana na Chuji anakupa nauli labda au ngaza, kwa hiyo ndo anakutangaza shilingi 50 kipindi hicho. Sababu ni kipindi ambacho nimecheza na wachezaji, nilikutana na wachezaji wakubwa wengi, afu ni wachezaji kweli. Si unajua zamani mimi naonaga zamani talent walikuwa ni wengi. Lakini kwa sasa hivi, yani sasa hivi wachezaji wengi sio talent. Si unajua wachezaji wengi sasa hivi ile kila mtu ashaona Samatta katoka, Msuva yuko nje, kwa hiyo ameshaona mpira sasa hivi una hela, kwa hiyo kila mzazi anataka mtoto wake akacheze, si unajua?
Sasa.
Sasa zamani yani wachezaji wengi yani kwenye academy, yani kama mimi kipindi niko Makongo pale. Kwanza Makongo tumekutana na mabwana kibao, yani kabla sijaanza ligi kina Kaseja, sio kina Kalawasa, sijui hawa kina Kiemba, kina Lonyanda, sijui kina nani, wengi sana. Kwa hiyo hata mimi nilikuja kucheza mimi, kwa hiyo kipindi nacheza mimi mastrika pale Yanga kina Machimba, kina Abu Ramadhani, sio kina Bora Joshua, huku hapo kina Emmanuel Gabrieli, wakina Bobani, kina Mgosi, hebu kila kina Machupa.